Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, hapo ni wafiwa, ndugu wa wafiwa hawa ama ndugu wa marehemu 16 ambao wamepatikana katika jengo lile lililodondoka Kariakoo na kuua hao 16, lakini bado miili ama wahanga bado wanaendelea kutafutwa pale katika jengo. Lakini hapa unaona kabisa huu ni uchungu wa kufiwa. Unaambiwa msiba usikie tu kwa mwenzako. Jinsi gani hawa ndugu walivyoguswa, pengine ni wazazi, lakini pia kuna mashangazi, kuna wadada, kuna majirani, kuna ndugu, kuna jamaa, marafiki, na unaona kabisa wengine wakilia kwa uchungu, wanashika jeneza, yani mtu ameagana na mpendwa wake siku ya Jumamosi, lakini leo hii anakutana naye hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja akiwa ndugu yake amelala katika ule usingizi wa milele. Hawawezi kuamini macho yao, na unaona kabisa wamelizunguka sanduku hapo, hawa ndugu wakilia kwa uchungu, wengine hawataki kabisa kutoka, na unaona jinsi gani ameguswa. Lakini pia unaona wengine wakishikwa, nafikiri hawa ni wazazi ama ndugu wa karibu wa hawa ambao wamefariki. Wengi hawataki kuongea kabisa, lakini kubwa zaidi ni jinsi gani wanavyowakumbuka wapendwa wao. Kwa maana kwamba pengine mara ya mwisho hakukutana naye siku ya Jumamosi, na pengine mara ya mwisho alikutana naye siku ya Jumamosi, lakini leo hii anakuja kumchukua mpendwa wake akiwa anaitwa jina lingine kabisa ambalo ni marehemu. Kwa hiyo ni jinsi gani msiba huu pia umegusa hata watu wengine ambao wamejitokeza kutoka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini hata wengine ambao labda wametoka mikoa jirani kuja kushuhudia uagaji huu wa pamoja wa kitaifa. Kwa hiyo zoezi hili lilianzishwa na Waziri Mkuu ambaye alianza kutoa salamu zake za kuaga miili hii, lakini sasa hivi ni familia ndio wakipita hapa na unaona wakiwa wanalia sana hawa wafiwa. Zoezi hili limefanyika leo kwa sababu tu ilionekana ni heri ikafanyika maagano ya kitaifa kwanza, kwa sababu bado zoezi linaendelea na isingekuwa busara kuweza kukaa na hii miili. Pengine kuna wengine walihitaji kuweza kuwahifadhi ndugu zao katika nyumba ya milele kwa mapema zaidi. Lakini pia kuna tangazo lilitolewa na serikali, kama kuna mtu atahitaji leo kuchukua mwili wa mpendwa wake ni ruksa, lakini ile miili ambayo itabaki itarudishwa katika hospitali ya Amana. Basi mtazamaji, ndo kama hivyo ulivyoweza kuona, hilo ni zoezi la leo la kuaga miili 16 ambayo ililetwa hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na tumekuletea matukio yote ambayo yalikuwa yakitokea hapa. Zoezi hilo hapo ni hao ni ndugu wa marehemu wakiaga miili ya wapendwa wao hao 16. Hii ni PMTV, na kwa matukio zaidi tutaendelea kupatia hata kile ambacho kinaendelea kule katika uokoaji Kariakoo.